SWAI G TV, MC SWAI G na jamii.
Tukiwa tunashuhudia gari likibadilishwa tairi, gari hili la Tilisho lalofanya kazi zake kati ya Dar es Salaam na Rombo, baada ya askari wa usalama barabarani kukagua tairi hili na kuona halina usalama kusafirisha abiria, basi wakazuia basi hili kuendelea na safari, na sasa lipo katika utaratibu wa kubadilisha tairi hili. Hapa tunakutana na askari wa usalama wa barabarani, askari Shoari. Afande, tunaona umezuia gari hili lisiendelee na safari kabisa baada ya kugundua tairi hili halina usalama wa kusafirisha abiria. Je, tunaona tairi hili lilikuwa ni la pili na limejificha kabisa, sio tairi la kwanza katika double tairi za tairi. Unazungumzia nini kuhusiana na swala hili afande?
Obvious, tupo kwa ajili ya usalama wa raia na mali zao, na ili basi limebeba roho za watu.
Ndio.
Sawa eh?
Ndio.
Na tunapokuwa tunasimamia majukumu haya, tumetumwa na serikali kuhakikisha kwamba watu wanafika salama. Kuna abiria mmoja alisema kwamba Ubungo mbona hawajakagua vizuri? Wale ni binadamu pia, magari pale yanatoka usiku, hawawezi kuona vyote, na ndio maana sisi huku tupo, kuna checkpoint ya mabasi mbalimbali kwa ajili ya vitu kama hivi. Sasa ili tairi liko ndani, ni majukumu yetu kuingia kwenye ufungu wa gari kuhakikisha kwamba tunakagua kila system moja badala nyingine ya magari.
Ndio.
Kama ili tairi na nyaya kabisa, ukiangalia this side kuna nyaya, just round, see. Look over here. Have you seen it?
Ya, tunaona.
This is so dangerous. Wakati mwingine hii msuguano ukifika kwenye lami unaweza kusababisha hadi cheche za moto. Sawa?
Sawa sawa.
Kutokana na hii ya hizi nyaya za hizi tairi. Kwa hiyo tupo kwa ajili ya watu wengine, tupo kwa ajili ya kuangalia maisha ya Watanzania wenzetu. Kocha za waisi hivyo
Una ushauri gani kwa madereva na wamiliki wa mabasi ambao wanasafirisha abiria kuhusiana na swala hili?
wanatakiwa wawe makini na waajiri watu ambao walikuwa sahihi wa kutunza vyombo vyao.
Kwanza naitwa ni ndugu Limo.
Ndio.
Kwa kweli nimetazama hili gari, hii tairi kwa kweli ni hatari kwa namna hii, kwa namna hii kwa kweli roho za watu zitapotea.
Ndio.
Kwa ningeshauri hawa wamiliki wa magari pamoja na madereva wao muhakikishe magari ya kubeba abiria kwamba matairi yao ni mazuri na chombo chao kiko salama zaidi kuliko wanavyofikiri. Sasa kwa mfano ukiangalia tairi hii namna hii, hii kipara namna hii, kwa kweli inasikitisha, inasikitisha. Hebu angalia, kila mtu akiangalia ni shahidi mtoto akasema huyu bwana sika kwamba hana magari mengine, lakini angeweza tu kutoa tairi gari lingine kafanya kazi hii. Lingine limesikia limebaki Ubungo, lakini nachukua ile ambalo ni matairi mabovu na anajua kwamba gari tairi mbovu, na huenda pia hata dereva anashamwambia kwamba tairi ni mbovu.
Asante sana. Je, hapa tunakutana na abiria mwingine ambaye ameathirika katika safari hii. Abiria unaitwa nani?
Naitwa Shukuru Patrick Maua. Kweli huu usalama unahatarisha usalama, kwa sababu itakiwa tairi wao wanazikagua mara kwa mara. Unaona mpaka sasa hivi nafikiri saa ngapi inatakiwa tuwe zetu Tanga hivi, bado tumesimama hapa hapa. Yaani matatizo kwa kweli. Tulikuwa tunaomba watu wawe makini katika kuangalia gari zao kukagua.
Asante sana. Hapa tunakutana na abiria mwingine. Mama unaitwa nani?
Naitwa Flaviana Thomas,
Flaviana Thomas, unaelekea wapi?
naelekea Rombo.
Unaelekea Rombo. Una ushauri gani na una maoni gani kuhusiana na tatizo hili ambalo limetokea?
Mimi nashukuru matrafiki wako makini sana, tunawapongeza sana kutokana na hii tairi ambayo ilikuwa sio nzuri. Tunashukuru matrafiki wanafanya kazi kwa uweledi wao.
Basi ndugu zangu watazamaji wa SWAI G TV, kama tunavyoshuhudia gari hili namba T256 DKD, gari la kampuni ya Tilisho lalofanya safari zake kutoka mkoani Dar es Salaam kuelekea Rombo, limesimamishwa hapa eneo la Bagamoyo na askari wa usalama wa barabarani kuhakikisha basi abiria wanaondoka salama. Ni mimi MC SWAI G nikiripoti kutoka hapa Bagamoyo mkoani Pwani, MC SWAI G wa SWAI G TV.
SWAI G TV, MC SWAI G na jamii.